Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo tumeamua tuzungumze kidogo kulingana na utata ambao umekuwa ukiendelea, mambo ya hapa na pale, sijui kati ya mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamuziki Zuchu ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba Zuchu na mwanamuziki Harmonize nani mwamba, nani anamkimbiza mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, muziki ambao umeambatana na changamoto mbalimbali. Kila mtu ama kila mwanamuziki anajiona yeye ndo bigi, yeye ndo mwamba, yeye ndio yuko ni fire kinoma noma kuliko mwenzake. Ukienda kwa upande wa mwanamuziki Zuchu anasema kwamba yeye ndo mwenyewe, sijui Harmonize kistori, hey, ikaenda ikaenda, sijui Harmonize mfupi kama story, sijui nini na nini. Lakini pia ukienda kwa upande wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy anasema kwamba anakimbiza upande wa pili, anawakimbiza, anasema kwamba anawakimbiza upande wa pili baba pamoja na vifaranga vyake, yani Diamond pamoja na vijana wake. Hizo ni tambo ambazo zimekuwa zikitolewa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa bwana, sisi kama PTV Tanzania channel yako pendwa kabisa, tukaona tuingie sasa kwenye mtandao wa YouTube. Kwenye mtandao wa YouTube bwana, tuangalie labda hawa wasanii hawa wawili wa kike na wa kiume, mmoja anajisimamia mwenyewe, yani mmoja ni CEO wa lebo, lakini mmoja anasimamiwa kila kitu kuanzia mavazi, namna ya kuachia ngoma, kwamba ngoma hii iachiwe, hii isiachiwe. Wakati huo Harmonize anajiamulia mwenyewe kwamba sasa hivi niachie album, niachie ngoma ipi, audio ama video. Harmonize anajiamulia mwenyewe, lakini Zuchu anaamuliwa. Sasa nikaona niangalie sasa, nikaingia bwana kwenye YouTube tuangalie sasa, tuanze upande wa mwanamuziki Harmonize. Harmonize bwana ana subscribers, subscriber milioni 4 na pointi, yani Harmonize anafukuzia subscribers milioni 5 subscribers, yani nyuma ya Harmonize kuna watu milioni 5, yani wanamfuatilia nani? Harmonize. Wanapata notification kwa kazi yoyote ambayo anaitupia mwanamuziki Harmonize kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia nikaona sasa nipitie hapa, nikaona nipite sasa kwenye Take Two, nikaona nipite sasa kwenye YouTube ya mrembo Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa ambaye anamuita Harmonize Kisturi. Kwenye YouTube sasa ya Zuchu ana subscribers milioni 3 na pointi, yani Zuchu ndio kwanza anaifukuzia milioni 4 subscribers. Wakati huo Harmonize ameshainusa milioni 4, yani ameshaikamata milioni 4 zamani, sio ameinusa, ameikamata milioni 4 subscribers zamani, sasa hivi anakimbilia milioni 5. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa subscribers mmeshamfahamu, mmeshagundua nani mkubwa hapo. Sasa twende kwenye ngoma sasa, kwamba Zuchu ngoma yake kubwa ni ipi tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania? Nyimbo yake, nyimbo gani ya Zuchu ina views wengi? Nikagundua kwamba nyimbo ya Zuchu ambayo ina watazamaji wengi ni nyimbo ya Sukari. Na Ilamba Sukari, nadhani wengi mliona ile ngoma ya Zuchu ambayo ilifanya vizuri miaka kadhaa iliyopita.
Mambo ya sukari sijui na nini, kipindi hicho Zuchu yuko hot kweli kweli, tofauti na sasa mambo ya hani. Nadhani wengi mnaona Zuchu wa sukari na Zuchu wa hani, kuna vitu viwili tofauti. Sasa Zuchu nyimbo yake kubwa ni Sukari, ina watazamaji milioni 100. Hiyo ni rekodi ambayo imevunjwa na Zuchu, yani kwamba tangu muziki wa Bongo Flava Tanzania uanze hakuna mwanamuziki wa kike ambaye alishawahi kufikisha watazamaji milioni 100. Ni Zuchu peke yake ndiye mwanamuziki ambaye wa kike amefikisha views, yani watazamaji milioni 100 na point kama mbili hivi. Sasa hiyo ndio ngoma ya Zuchu kubwa ni Sukari. Lakini sasa nikaona nije hapa sasa kwa upande wa mwanamuziki Harmonize, ngoma gani kubwa ya Harmonize, yaani ngoma ina watazamaji wengi kuliko ngoma zote? Nikagundua kwamba ni ngoma inaitwa Kwangwaru. Inaitwa Kwangwaru. Ni ngoma ambayo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy aliachia hii ngoma ni miaka 6 imepita, ina views milioni 115. Kwangwaru, nadhani wengi mnaijua hii ngoma ya Kwangwaru namna ilivyokimbiza kweli kweli. Hapo sasa nadhani watazamaji mmeshagundua ama mmeshamfahamu nani anafanya vizuri kwenye game, nani anamkimbiza mwenzake kati ya mwanamuziki Zuchu ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia mwanamuziki Harmonize ambaye anafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hii analysis ambayo nimeifanya, yani huu uchambuzi ambao nimeufanya, nadhani mmeshamfahamu nani anakimbiza, nani anamkimbiza mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Maricha anasema kwamba huo uchambuzi wako mimi sijauelewa. Zuchu hana muda mrefu kwenye game na nyimbo ina views milioni 100 na pointi. Haya bwana, sawa. Lakini pia kuna comment moja ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli Harmonize bado kuifunika na kuisambaratisha lebo ya upande wa pili, yani WCB, na kwenda kusambaratishwa na mwanamuziki Harmonize. Mambo ni mazito mtazamaji, lakini pia nadhani unakumbuka kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye hawezi kufunikwa wala kuendeshwa na mwanamuziki yoyote kutoka Tanzania. Huyo Zuchu ambaye anamuita Harmonize kisturi ni vitu ambavyo yani kama anatamba tu kwa sababu yupo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Yani kwamba jeuri ya Zuchu ni kwa sababu yupo chini ya lebo kubwa Tanzania WCB, chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa, kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba Zuchu anabebwa na lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tumuone Zuchu sasa peke yake, yani kwamba Zuchu akiondoka pale upande wa pili, yani kwa Diamond Platnumz ndo kwisha habari, yani hakutakuwa na Zuchu wala Zuhura tena kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini, comment hapo chini ziendelee kudondoka baada ya kuona na kusikiliza kitu ambacho nimekizungumza. Kama mwanamuziki Harmonize amempita Zuchu kwenye game, basi weka comment hapo chini. Kama Zuchu anamkimbiza mwanamuziki Harmonize, basi unaweza kuweka comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu.
Hela zinamwagika, lakini ya mikataba. Sasa jichomeke uone, sasa jichomeke uone.